Akachukua namba zangu za simu. Baadaye akanipigia simu akaniambia kuna ndugu zangu nataka nikuconnect nao, au wanafanya series Star Swahili, nataka nikuunganishe nao nijue itakuwaje. Nikamwambia anaitwa nani? Akaniambia huyu jamaa anaitwa No Star. Nikamwambia No Star sawa. Akaniunganisha naye akaniambia chukua hii namba utakuwa unampigia huyu, huyu anaweza akakusaidia sana. Nachokizungumza sifanyi drama wala siigizi, japokuwa mimi ni msanii. Hii nazungumza real kutoka moyoni, sio drama. Nikawa nampigia simu sana yule mshikaji. Wenzetu kidogo wenye nafasi wakifanikiwaga waga wanatudharau. Mtu yote kama ana kinafasi ukimpigia anataka umsujudie sana, umsujudie ndo baadaye aje. Basi mimi nikawa mjinga kila siku, blaza vipi? Siku nyingine sibahatiki kupokelewa simu yangu, maskini ya Mungu. Siku nyingine napokelewa simu na nikipokelewa nachokiambiwa cha hivi hivi. Sasa siku moja Mwenyezi Mungu akabariki, yeye mwenyewe akanitafuta. Kumbuka ilikuwa mida ya mchana mchana, akanipigia nilivyoona simu yake tu. Nilistuka, nini leo? Akaniambia dogo uko wapi? Nikamwambia niko home. Nakumbuka ilikuwa mchana nimetulia tu maskani alafu sina lile wala ile. Akaniuliza swali moja, dogo unaweza kucheza kama askari polisi? Kiukweli katika maisha yangu tokea nimeanza kuigiza hizi filamu au haya maigizo sijawahi kucheza sini mimi nicheze kama askari. Kwanza nikajijaji kamwili kangu na kambo kangu, mimi nilikuwa na fiti kwa askari. Ila nilijifunza kitu kwenye maisha, kusema kitu hujui, hicho nilikataa kabisa kusema kitu sijui, nikaona no, subiri mimi niende. Nikamwambia brother, naweza kucheza kama askari. Akaniambia okay fine. Njoo Skanska. Kutoka Salasala mpaka Skanska. Alafu nikiangalia kidogo kuna umbali fulani hivi. Kwa nauli ya pikipiki ni shilingi 1000 tu kutoka hapo nilipokuwa mimi Salasala mpaka hapo Skanska ameniambia tukutane. Nikiangalia mfukoni sina hata shilingi 100 sasa. Huwezi amini mzee. Nilitembea kwa miguu nakimbizana, nakimbia ni mwai, kumbe na wai bure tu. Kufika pale Skanska ananiambia njoo Tegeta. Tegeta kwenye sijui kanisa la Roma lipo karibu na stendi kwa ndevu, Tegeta kwa ndevu stendi hapo kuna kanisa fulani. Njoo hapo. Kwa hiyo kaniongeza tena safari. Alafu mimi kumwambia sina nauli naogopa, ndo naanza sasa napata nafasi siku ya kwanza afu nimwambie sina nauli bosi, anaweza akaniambia hauko serious. Basi nikakimbia tena kutoka hapo Skanska mpaka Tegeta yani, bila kujali chochote. Kufika hapo Tegeta namtafuta kwanza simu hapokei. Baadaye akanitafuta mwenyewe. Oh, nisubiria hapo mimi niko sehemu moja tuacha Simba kuna sina maliza kushoot aisee. Niliumia sana kwa kweli. Yaani kaniharakisha alafu kumbe yeye hayupo hapo. Nikasema sawa, kwa sababu mimi ndo natafuta maisha, acha mimi niwe mtumwa kwanza. Yeye yuko cha Simba akamalizia kushuti, alipomalizia kushuti baadaye kabisa akaja kwa muda wake. Akaja na mshikaji mmoja anaitwa John Nyandu. Sasa hivi ni marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa alipo. Na alikuwa anaendesha gari ya mshikaji, amepaki paka paka, anapiga dogo, kuna gari nyekundu imepaki hapo, njoo. Kafungua kioo nikafika pale, ndo naona nayo mshikaji Nosta. Almaarufu sasa hivi wanamuita kama Kadudu. Kwenye series za dakika 90 Wasakatonge Wagongo Lima watu. Mimi ni safari yangu ya sanaa ama kidogo kale kajina kidogo watu wanijue mimi ni Konde sasa. Ndo nilianzia kwenye mikono ya huyo mshikaji. Si msemi kwa ubaya, lakini kuna tu amenifikisha. Akanigea sini moja ya Sakatonge, series inaitwa Sakatonge kwa Star Swahili. Akanipa sini moja barabarani, akaniambia wewe polisi, mimi nimepakiza maiti kwenye gari. No, si wa Sakatonge, ilikuwa inaitwa dakika 90 kabla hajaanza kuruka. Unajua dakika 90 ndio series ya kwanza ya mshikaji kabla hajaanza kuruka East Africa. Na akanipa hii bwana series inaruka sijui DStv sijui channel gani, akanitajia huko. Kwa hiyo wewe polisi, mimi nimeua, nimepakiza maiti kwenye gari, nafika hapo unanikamata. Nikamwambia sawa. Basi nikacheza nacho kicheza mimi, baadaye akaniambia mshikaji, mwanangu umefanya vizuri sana, nitakutumia kwenye kazi zangu. Nikaondoka, Mungu shahidi, sijapata hata shilingi 100. Kwa miguu tena, yani kushuti, yani furaha yangu kuonekana tu pale nimeshuti kwenye kamera nini, nikisema nitaonekana kwenye TV. Nikaondoka. Siku nyingine kabisa nikapigwa simu na mshikaji wangu mmoja kutoka Nigeria, Oga. Akaniambia Bota uko wapi? Njoo Tegeta uwanja wa Panga hapa Blaza Nosta anasema uje tushuti Wasakatonge. Akanipa sini kwenye maigizo kuna kitu kinaitwa sini ya mpito. Yaani kipande kimoja ambacho unapewa kinapita urudii tena hicho kipande cha mpito. Yaani sasa jipambanie mwenyewe sasa. Nikapewa sini, naambiwa huyu umeona huyu? Huyu anataka aende mjini, kwa hiyo mjini hapa jua muelekeze. Ndio pale sasa nikaanza kutumia status yangu sasa ya kusini.
Kitu ambacho cha kwanza ambacho kimeniumiza kabla sijawa konde, kuto kuthaminika ama kuheshimika. Yaani mtu kwa unaanza hizi mambo kama bado hujapata hata status kidogo, kuna dharau sana, iwe media iwe wasanii wakubwa wanakuwa na dharau, wanakutizama. Ni sometimes unaweza kuona kipaji na kumwambia brother, mimi na kipaji, lakini the way anapokutizama unaona kabisa huyu ananidharau na hawezi kunifikisha popote. Na isitoshe, yani kwa hivi, yani wenye vipaji wengi wametokea kwenye familia za kawaida, ni mafukara. Kwa hiyo pia na maisha ambayo tunayapitia yanatokea tunadharaulika. Mimi nishawahi kuombwaga hela kwenye hizi mambo, simtaji jina, nitakuwa nimemfedhesha sana. Nilimpigia simu, kaka bwana, naomba msaada, nitumie vocha 10,000. Sina. Kama una basi tulia. Iliniuma sana. Kwa hiyo kifupi, wasanii wanaoanza na ni mafukara wana changamoto sana. Hii naizungumza ukweli tu ili wakae, japokuwa itawauma. Kuna baadhi ya wanajiita wenyewe ma producer, sijui ma director wakubwa wakubwa, wanadharau sana. Kama mwanamke basi watataka wamtumie kimasilahi ya miili yao yani. Lakini kama mwanaume utalazimika utoe pesa. Siwezi kusema ni kwa 100%, lakini kwa watu wengi wenye tamaa za kimwili waga wanatumia nafasi ya kumsaidia mtu kama kujinufaisha na miili yao kwanza. Watu wengi wenye tamaa za kimwili. Lakini hili pia ni swala la kina dada au wasichana, japokuwa naligusia, sikupaswa kuliongea, ila naliongea kwa sababu kuna vitu vinaumiza ukivishuhudia. Kiukweli mabinti pia wanapata changamoto sana kwenye hizi harakati.
Familia yako inakusapoti vipi kwenye kipaji chako hichi?
Kiukweli familia yangu nikisema inanisapoti nitakuwa sikosei, au nikisema hainisapoti nitakuwa sikosei, kwa sababu pia familia yangu mimi ni ya kawaida sana. Sababu Kitanzania msaada mkubwa sasa hivi umebebwa kwenye pesa, kwenye mambo yetu. Kama nyumbani kidogo familia yako ya kawaida hamna pesa, kuna changamoto, ila support kubwa ambayo unaipata nyumbani kutiwa moyo tu. Yaani ndio support kubwa ambayo inanifariji. Unajua hamna kitu kinachovunja moyo kama nyumbani wakuvunje moyo. Bwana hicho bwana unapoteza muda. Ingawa kuna kipindi kwa napata changamoto. Yaani ukifanya sana afuonekane, lakini nilivyoanza kuroll kwenye hizi tamthilia, mfano Star Swahili nilivyorol, nikarol East Africa, pale walikuwa wananiona wazazi, inawagia faraja, hata wenyewe wanapigia na simu vijijini, mmemwona mwenendo hivyo. Kwa hiyo yeye mzazi akiambia mwanao sasa hivi tunamuona, anapata faraja, anakuta anakusupport siku hata kama labda hujaenda kwenye mazoezi, anakuuliza mbona uende mazoezini? Kumbe anagundua mwanangu alichokupa na kihangaikia ndio hichi. Lakini kipindi bado hujaanza kuroll, kikweli wazazi wengi wanakatisha watu tamaa.